Mshenga, mimi nataka kunisaidia kitu kimoja. Sawa. Kwa sababu mimi niko naona kwamba haya mahusiano yanaelekea kunishinda kabisa. Yanaelekea kunishinda mimi, Shumi ameanza kunishinda tabia. Basi mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Unisaidie ukae naye. Yaani uwe na yeye macho kwa macho. Sawa. Ukae naye basi kidogo, japo dakika mbili. Umueleweshe kwamba hakuna faida ya kuingia mjini mimi nikiwa niko hapa, wakati mimi nampambania kila kitu. Sababu mimi simuelewi. Anatafuta kwenda mjini kufanya nini sasa hasa?
Lakini kijana, mimi nina imani kwamba haya maneno ni wewe kuongea wewe na yeye. Sababu mimi sina nguvu kuongea naye. Mwenye nguvu zaidi ilikuwa ni wewe, wawili muongee naye.
Unajua kuna wakati mzazi wako anaweza akakwambia kitu usikisikie, lakini rafiki yako akakushawishi kusikia kile ambacho ulikataa kusikia kwa mzazi wako. Hivyo namaanisha nini? Mimi nimeshawahi kuongea naye tena muda mrefu kabisa. Mida ya kutosha, ila hanielewi. Ila mimi na imani wewe unaweza kukusikia.
Kwa kweli naona kama ni ngumu hiyo sana. Ni ngumu zaidi ndugu yangu. Basi acha basi, mimi niko na wahi, niko na haraka. Endapo itawezekana nitoke mapema katika shughuli zangu, nitafika pale nyumbani kwao naongea nao.
Nakushukuru sana.
Lakini sio kusema kama nafika mapema, la. Nikiwahi kurudi mapema nitafika.
Wewe muda wowote tu.
Na kama sikurudi mapema, basi itakuwa ya kesho au kesho kutwa hivi.
Mimi muda wowote tukazungumze naye.
Lakini mwenye nguvu zaidi ni wewe. Wa kumshawishi hicho kitu asije mjini wapi ni wewe. Ndio nafasi kubwa. Mimi sina nafasi kubwa kama hiyo ndugu yangu. Kijana.
Hamna shida kaka. Lakini wewe jitahidi tu. Kwa sababu mimi naamini kwamba wewe kupitia wewe yanaweza kubadilika mambo.
Kweli sawa, na ndio maana wazee wa Swahili wakasema kwamba mapenzi asali. Kwa heri.
Nakuja.
Mzee, mzee, mzee.
Nakuja, mningoje.
Mzee.
Samahani kidogo niko kwenye simu.
Mzee, mbona mzee, mimi na maongezi na wewe mzee wangu.
Samahani kidogo niko kwenye simu.
Mbona haraka?
Maongezi gani ndugu yangu Saidi?
Na maongezi na wewe mzee, tena muhimu sana.
Karibu basi nyumbani, njoo nyumbani.
Mbona haraka mzee?
Njoo nyumbani mzee Saidi.
Maongezi yangu mimi ni muhimu sana kuliko ni haya yako mzee wangu. Sasa wewe haraka ya nini lakini mzee wangu? Wewe haraka ya nini?
Haya ya kuhusu wewe, nakwambia karibu nyumbani. Hata kwanza nende nifike, wako wananiita hapa. Na hivi ninasemea kwenye simu. Nisamee kabisa, naingia kwenye simu.
Huyu mzee mweu kabisa huyu. Huyu mzee atachanganyikiwa huyu. Na muhimu ili tuongee mambo ya masuala ya kuhusu ndoa ya Imani na binti wake, lakini yeye anasema haraka haraka. Haraka gani? Hawazee wa siku hizi kabisa hata hikma hawana. Sha! Ai.
Baba, mbona ufiki? Unabaki unaniambia unafika unafika. Uko wapi? Mbona sikuoni? Haufiki, uko wapi? Baba, muda unatuishia. Mbona ufiki? Huyu mzee naye.
Nakuya. Yeah. Ndio nataka kwenda mwanangu.
Ndo naondoka baba.
Safari njema.
Aya, ubaki.
Mwenyezi Mungu akubariki njiani, ufike salama.
Amina.
Na usisahau kwa shangazi yako.
Nitamwambia.
Mwambie tuacha huku kijijini.
Bye sasa sisi tunaondoka.
Mnaondoka?
Tunaondoka.
Haya bye.
Aya.
Shumi, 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 Shumi baby. Shumi unaenda wapi Shumi? Shumi. Shumi, Shumi, Shumi mamangu. Shumi baby. Shumi nakwamba usiniache Shumi. Shumi, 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 Shumi nakwamba simama Shumi. Shumi, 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 Shumi.
Yaani baba, mimi hata nashindwa kumuelewa kaka yangu. Yaani hivi napo alifanya kingine kituko ambacho kila mtu anaishiwa.
Kituko.
Yaani baba, mimi nashindwa hata kumuelewa kakaangu. Mimi sijui kama ni ukicha ama ni uzima. Yaani nasikia Shumi si alikuwa anaenda tena mjini. Kwa hiyo sa kakangu si ndio akaona ile gari inayembeba Shumi ndio kuifuata.
Ye Shumi akaenda mjini. Makubwa hayo. Aha.
Mpaka kisi ameanguka chini, yani kila mtu akamwona tu amecheka, wengine wameona kama yeye ni mwenda wazimu kabisa chini.
Akaanguka kaka yako akaanguka, anafuata tu gari.
Anafuata gari eti amshike huyo Shumi asiendi. Mimi sijui mwanamke kamfanya nini kaka. Sijui baba, sijui kabisa.
Mbona hayo yamezidi?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kakaangu.
Hayo yamezidi kabisa.
Kama huenda anaumwa, huenda akapata kichaa, huenda mwanamke mwenyewe ndo kamroga. Yaani mimi nashindwa kuelewa.
Ngoja nikwambie. Acha nimpigie.
Mimi nashindwa kabisa.
Nasema hivi, subiri nimpigie ule mshenga.
Kweli baba, angalia cha kufanya.
Maana ule mshenga amwambie baba yake aje tuongee, tuonane. Ndio. Yamezidi kabisa. Halo? Nisikilize. Nisikilize. Nakutaka tena kwa haraka. Hauko tauni? Hapo ni karibu bwana, tutakuja na gari. Mimi nasema hivi, nakutaka yani leo siku isiishi bila mimi na wewe hatuonane. Nakutaka saa yoyote ile utapata muda uje kabisa, niko na shida na wewe. Sawa sawa, okay. Wewe fanya shughuli zako, ukimaliza alafu ufike nakuja. Bwana, acha. Okay. Mimi nipo hapa nyumbani wala sitatoka nyumbani. Nasubiri ni wewe tu juu niko na maneno mengi ambayo tutazungumza na wewe. Okay. Sawa. Yule mshenga anaambia kama atakuja. Alafu nataka nimwambie, alafu aende kule kwao amwambie. Mimi kama mtoto wangu atatulia fasi moja. Nione kwamba mtoto labda atarudisha akili. Haoni kama akili imekwisha kupotea.
Yaani baba, mimi mwenyewe nachanganyikiwa kuona jinsi kakangu amebadilika, amekuwa yani kama kichaa. Anakuwa kufuata magari, gari.
Atakuwa msazi.
Yaani hata tufanye haraka tuangalie nini cha kufanya, maana kakangu kweli ananihuzunisha sana sana sana. Kama ikibidi uongee na wazazi wa huyu mwanamke, kama ni Shumi, uambie kabisa wamkanye mtoto wao.
Nataka niongee nao.
Ongea nao kabisa.
Nitaongea nao. Na leo najua kwamba hii karate itakwisha. Nitaongea nao itakwisha yote.
Umeshaweka pale kwa nimekuonyesha utie mpaka umezitia, sawa?
Mm.
Haya, sasa jisikie kama umeshafika nyumbani kwa shangazi yako, jisikie uhuru, yani usihofu chochote kile. Chenye utaona kama akiendi sawa, unaniambia. Sawa?
Sawa.
Mbona kama haufurahi furahi nini? Kuna nini? Nini mbaya?
Ai, maana nabaki ananipigia simu.
Ai man malo. Anakosesha raha ya nini sasa?
Kila muda napiga simu, kila muda.
Anapiga simu anasema aje sasa mkiongea nakwambia nini?
Sijaongea naye, sitaki kuongea naye.
Cha muhimu ni hivi, namba yake ikiwezekana iblock. Iblock ana kikutafuta akukose kabisa, ujifanye kama vile haupo wala hata haukumjua, haujawahi hata kumjua hata siku moja. Sawa?
Mm.
Asikupotezee muda. Huyo sio muda wa kupoteza. Huyo ni muda wa kufanya kazi, upate maisha yako, yani na we uheshimike, uonekane mtu bora. Sawa?
Mm.
We jali kazi, usimjali huyo. Akipiga potezea. Kwanza cha muhimu nishakwambia lock namba. Sawa?
Acha nizime simu tu.
Hata ukizima sutawasha. Sutawasha kana utakuwa unazima simu mpaka wapi? Kuna wengine watakutafuta, wafanyakazi wenzako au wenye utakuwa uko na nguo zao kuna shona watazihitajia, watakupigia simu. Sawa. Cha muhimu tu wewe mblock akukose moja kwa moja. Hana maana. Sawa?
Sawa, nishamlock.
Kingine kitu sasa, na wewe furahi, utabasamu, umeshafika hapa. Yaani mimi ndo shangazi yako, ushafika mjini, sio tena ng'ambo za milimani kule. Sawa, ushafika mjini, lazima uchangamke, uwe mzuri zaidi. Maana uzuri unao. Kisha oga maji tu ya huku wiki moja, mbona watakusahau? Nguo sasa staili hizo utakuwa unavaa.
Ndio hivyo.
Wewe mwenyewe unajua mimi shangazi yako kama sina vitu vya mchezo mchezo.
Haya, asante shanga.
Haya, wewe sasa cha muhimu kapumzike.
Mm.
Kapumzike, kama utajisikia kula ukiamka, kama utajisikia kula saa hizi ni wewe sasa. Sawa?
Naenda kupumzika kidogo.
Kapumzike. Ila huyo mpuuzi kabisa mbloki kabisa. Asirudi hata kusumbuana. Hakuna mwenye na haja naye. Mwanangu ameshafika, hapa mambo ni mazuri sana.
Namwahidi mpenzi wangu Shumi ya kwamba sintokuja kumsaliti hata mara moja. Mimi nakupenda.
Asante.
I love you too much. So.